Kuna wakati unajiuliza, je, nitawatosheleza watoto wangu? Nitapata wapi mahitaji ya kesho? Mbona kazi ni nyingi nafanya lakini kipato changu mbona ni kidogo? Kama wewe ni mzazi, unayepambana kuhakikisha kwamba unatafuta mahitaji ya watoto wako na huku ukiwa unataka kulea watoto wako katika maadili mema, hii video ni ya muhimu sana kwa ajili yako. Leo tunaenda kuzungumzia njia 5 rahisi ambazo mzazi unaweza ukazitumia katika kuingiza kipato na wakati ule ule ukiwa unafanya jukumu la malezi bila kuacha watoto peke yao. Karibu sana Moyo wa Malezi, mahali ambapo tunawasaidia wazazi na tunafundisha jamii nzima ikiwepo ni wazazi, walezi na watoto katika kujenga na kuwasaidia kuhakikisha kwamba tunajenga jamii bora ambayo inakuwa ni kizazi ambacho kinakuwa na maadili na stili bado kuna kuwepo na kipato. Mimi ninaitwa Muhere Madam. Kama bado haujasubscribe kwenye chaneli yetu ya Moyo wa Malezi, karibu fanya hivyo sasa hivi, kwa sababu tunakuletea maarifa sahihi kabisa kwa ajili ya familia yako. Karibu sana. Ukiwa unataka kushauriwa au unataka kupiga simu ili kupata ushauri kutoka kwetu, basi usisite kunipigia simu kwa namba 0754579224. Unaweza ukapiga simu, ukatuma ujumbe, ukapiga simu au ukatuma ujumbe message ya kawaida, ukatuma pia WhatsApp, inaruhusiwa kabisa. Karibu na tuanze. Hoja namba 1 ni kwa kufanya biashara ndogo ndogo kutoka nyumbani. Ndugu mzazi, ndugu mlezi, ndugu mtazamaji wa chaneli yetu ya Moyo wa Malezi, una uwezo wa kufanya biashara ndogo ndogo, kwa mfano kutengeneza sabuni, unaweza kufanya biashara kama kupika chakula, unaweza ukafanya biashara kama ya kuuza nguo, na unaweza ukafanya biashara ya kuuza matunda au mboga mboga. Hizi ni biashara ambazo ni biashara ndogo ndogo ambazo unaweza ukazifanya katika mazingira ya nyumbani na wakati ule ule ukiwa unatoa malezi kwa watoto wako. Mfano naweza nikamtolea mama mmoja anaitwa Mama Grace. Mama Grace alianza utengenezaji wa sabuni na pia ametengeneza sabuni akaacha, akaona kama vile labda inamchukulia muda, akawa ameacha na utengenezaji wa sabuni, akaanza biashara ya kupika. Ameanza biashara ya kupika, ameanza mdogo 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 mdogo, mwisho wa siku sasa hivi Mama Grace amefungua hoteli yake. Na sasa ana wateja wengi kabisa ambao anawahudumia kwenye hoteli yake, hoteli ambayo ametengeneza pale pale nyumbani kwake. Yaani anafanya vizuri kabisa, nyumba yake ndio ameitumia kama hoteli. Kwa hiyo anafanya vizuri, anapika chakula, ameweka vizuri kwa sababu yeye alikuwa na eneo kubwa zuri. Basi ametengeneza sehemu ya parking, ametengeneza sehemu ambapo wateja wake wengine amewaachia vyumba wanalala. Kwa hiyo unakuta huduma zote wanapata pale, lakini alianza kidogo kidogo. Hoja namba 2 ni kufanya biashara mtandaoni. Mtandao ni hazina kubwa sana. Yaani tunapozungumzia swala la mtandaoni, kufanya biashara mtandaoni ni swala ambalo, yani hii ni hazina kubwa sana. Unaweza ukafanya biashara mtandaoni, kwa mfano, biashara unaweza ukaifanya mtandaoni, unaweza ukafanya biashara ya kuandika makala. Kwa unaandika makala zako, unauzia watu mtandaoni. Pia unaweza ukafanya biashara ya kufundisha watu lugha mbalimbali. Kama wewe ni mtaalamu wa kufundisha Kiswahili, jitangaze kwamba unafundisha Kiswahili na utakutana na watu ambao wanataka kujifunza Kiswahili, wageni mbalimbali, watakuja kwako kwa ajili ya kujifunza Kiswahili. Na pia unaweza ukafanya biashara ya kuuza vitu vyako mtandaoni. Vitu mbalimbali ambavyo wewe mwenyewe unaweza ukavitengeneza au unaweza ukanunua kutoka sehemu au maduka mbalimbali na wewe ukawauzia watu wengi kupitia mtandao. Mtandao ni hazina. Mtandao kwa sababu unakutana na watu wengi hata ambao hauwafahamu. Ili mradi tu wewe unakuwa mwaminifu, mteja amekuagiza kitu kulingana na ulivyomuonyesha mtandaoni, kweli fanya hivyo hivyo, mtumie yule mtu kile kitu kwa sababu tayari utakuwa umepokea pesa yake. Na katika kufanya biashara mtandaoni pia, mtandaoni kuna matapeli wengi sana. Mtu asikwambie kwamba nitumie kwanza nitakulipa pesa, hapana. Akulipe pesa, umtumie kitu ambacho anataka kwa wakati. Hapo utakuwa umefanya kitu kizuri sana.
Watu wengi wamefanya biashara mtandaoni na sasa hivi tunaona kabisa wana mafanikio. Mimi wanafunzi wangu wengi ambao nimewafundisha na sasa wanafanya biashara mtandaoni, wamekuwa na matokeo chanya. Hoja namba 3 ni kutoa ujuzi wa mafunzo ambayo wewe unayo. Yaani unatoa ujuzi wa kile kipaji ambacho wewe unacho. Kwa mfano, kama unajua kupika, fundisha watu kupika. Kama unajua kushona, wafundishe watu kushona. Kama unajua kucheza muziki, kupiga ala za muziki, wafundishe watu kupiga gitaa kama unajua. Yaani tumia vile vitu ulivyonavyo wewe unavyovijua kupata pesa. Kwa mfano, naweza nikamtolea mfano rafiki yangu mmoja anaitwa Musa. Yeye alikuwa anajua kupiga muziki, yani ala za muziki, anajua kupiga gitaa. Akawa anasema sina kazi na nini, nikamshauri, nikamwambia watafute watu wanaopenda kupiga gitaa. Vijana wengi wanapenda sana kupiga gitaa, wanawapigia marafiki zao, wapenzi wao wanawapigia, yani wanawafurahisha. Nikamwambia watafute watu kama hao wafundishe. Sasa hivi ameshafungua kituo chake na anafundisha watu kupiga gitaa, anafundisha ala za muziki. Fanya hivyo, tumia kipaji chako kupata pesa wakati ule ule ukiwa katika mazingira yako ambayo yanakurahisishia wewe kuhakikisha unalea watoto wako vizuri. Hoja namba 4, toa huduma ndogo ndogo za mtaani, huduma ndogo za mtaa. Kwa mfano, unaweza ukatoa huduma ya kulea watoto wa wenzako, wale ambao unakuta wanaenda kazini, hawana watu wa kuwasaidia kulea watoto. Waambie kwamba mimi niko hapa. Tumia nyumbani kwako kulea wale watoto kabla haujapata pesa nyingi na wala haujapata ule uwezo sasa wa kufungua daycare. Anza kwa kuwalea watoto nyumbani. Mtu anataka kwenda kazini, hana muda, hana house girl. Sasa hivi house girl ni changamoto kubwa sana. Watu wengi hawana watu wa kuachia watoto nyumbani. Sasa wewe unapenda watoto, unahakikisha unalea watoto wa majirani zako. Anza na majirani zako kwanza, kwa sababu majirani zako ndio wanakuamini, ndio wanakufahamu. Wana uwezo wa kukuachia watoto wakaenda kazini. Una uwezo wa kufua vizuri, wewe ni mtaalamu wa kufua, una uwezo, yani una nguvu. Waambie watu kwamba mimi ninafua nguo vizuri sana. Fua nguo pale, anika, mtu akija anakuta umeshafua, umenyoosha, umepasi, unampigia tu hesabu kwamba nguo moja shilingi 500, nguo mbili hivyo. Unajikuta rundo la nguo umepata pesa hivi. Watu hawana muda. Tumia fursa hiyo na utapata kipato vizuri kabisa ukiwa katika mazingira yako na ukiwa unalea watoto wako vizuri bila kuwaacha na kwenda mbali. Hoja namba 5 tunasema kwamba ni uuzaji wa bidhaa kupitia mtandao, ambayo hii ni njia inatumika, tunaita affiliate marketing. Hii ni njia ambayo inatumiwa na watu wengi ambao pia wanakuwa ni yani unakuwa ni mtu ambaye upo sharp. Hii unaweza ukafanya biashara za makampuni mbalimbali. Yaani wewe hauna bidhaa kabisa wala hauna mzigo wowote, lakini unatumia tu simu yako au kompyuta yako kuuza bidhaa mbalimbali za kampuni mbalimbali. Kwa mfano, naweza nikamtolea mfano Mama Sara ambaye ni rafiki yangu mmoja. Mama Sara hana duka wala hana, yeye ana simu yake tu. Anauza vitenge kutoka Arusha. Anauza vitenge, anaposti kutumia peji yake na watu wengi wanaagiza vitenge, anapiga simu dukani, analetewa vitenge, anawapa watu na anapata commission yake. Kwa hiyo unaweza ukafanya biashara ya kuuza bidhaa za watu wengine. Yaani unajikuta unauza simu, unauza nguo, unauza mikoba, unauza magari, unauza pikipiki, unauza bajaji. Utaangalia kwamba wewe ni wapi ujikite, wapi wateja wako watakuamini vizuri, ambapo wewe utakuwa tu kazi yako ni kupiga picha na kutuma, unatuma status, unatuma kwenye magrupu mbalimbali, unatengeneza, unakuwa unafanya kazi. Unaweza ukawa ndani tukiamka asubuhi, unapiga mswaki, unaoga, unakunywa chai, unaandaa watoto wako vizuri, wanaenda shule, unakaa hapo na simu yako, unaanza kufanya biashara. Unaingia kampuni mbalimbali za watu, unaposti bidhaa zao, unauza na unapata commission. Hiyo ni biashara moja nzuri sana ambayo pia haina stress wala usumbufu wote wa kusema kwamba eti lazima uwe na mtaji. Hapana, mtaji ni wewe na simu yako na akili yako kichwani. Umeona eh? Kujipatia kipato au kufanya biashara si lazima uwe na mtaji mkubwa au uwe na duka kubwa au uwe na pesa nyingi. Hapana, ni kujua tu fursa na jinsi ya kuzitumia. Yaani unakuwa unajua fursa, unajua jinsi ya kuzitumia, unakuwa na mtazamo chanya na unahakikisha unakuwa Mwaminifu, unakuwa makini, unakuwa mchangamfu, yani unakuwa mjanja, unajua jinsi ya kukimbizana. Bila shaka umejifunza kitu kipya sana siku ya leo. Usisite kushare, usisite kulike, usisite kusubscribe kwenye channel yetu ya Moyo wa Malezi ili uwe wa kwanza kupata dondoo zetu au video zetu pindi tunapokuwa tumeupload. Asante sana kwa kuwa mmoja wa familia ya malezi. Karibu sana tuweze kujenga familia yenye uwezo, yenye maarifa, yenye watoto wenye maadili. Karibu sana, tukutane kwenye video nyingine inayofuata. Asante.